Kaka,
Mimi nashukuru Mungu bwana, sijambo. Nashukuru Mungu kabisa, nashukuru Mungu niko safi kabisa. Na kama unavyoona mapambano yanaendelea, harakati za mtu mweusi zinaitwa hizi.
Presha ya Mzizima Dabi inaendelea kupanda na kushuka. Kwa upande wenu sasa nyinyi kama mashabiki, kwanza mpaka hivi sasa hali ikoje?
Kimazingira kawaida kwa pressure Mzizima Dabi of course lazima, kwa sababu ni mechi kubwa, au sio bwana? Pressure kidogo lazima iwepo, lakini sio sana, kwa sababu tukijaribu kuangalia uimara wa kikosi ambacho tuko nacho, mimi sidhani kama pressure ni kubwa sana, ni pressure ya kawaida tu. Kwa hiyo tunajiamini na kazi zetu, au sio? Kwa hiyo tunajua mechi hiyo kwetu sisi haitokuwa mbaya, tutaendelea kupambana.
Jana bwana, kitu ambacho kimezua mtafaruku au jambo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kauli ambayo imetolewa na afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ally. Anasema kwamba utofauti wa Azam FC na Simba ni kama vile tu utofauti wa nzi na nyuki, kwamba Simba ni kama nyuki, yuko serious ndio maana anapata mafanikio, lakini Azam ni mithili ya nzi wa chooni, hayuko serious kabisa. Mmeipokeaje kauli hii?
Mimi bwana, ile kauli kweli nimeisikia na kiukweli ni kauli ambayo imeniumiza sana. Imeniumiza kwa sababu naona sasa tumefikia stage ya Azam tunadharauliwa mpaka kiwango cha mwisho. Yaani dharau ambayo tunaonyeshwa ni ya kiwango cha mwisho kabisa. Umeelewa sijui? Ukiangalia brand ya Azam FC ni brand kubwa sana. Hauwezi kabisa kuifananisha na nzi wa chooni. Sawa eh? Lakini kwa sababu Ahmed na ndo msemaji wa klabu ameamua kutuongelea maneno kama yale, sisi hatuwezi kuyapokea vizuri. Na kati ya kitu ambacho mimi napambana nacho sasa hivi kikubwa sana ambacho nakifanyia kazi na natamani sana Mwenyezi Mungu aendelee kuninyoshea vizuri haya mambo. Natamani kuendelea kuipambania brand ya timu yangu Azam FC ili watu ambao wanaongea maneno ya kipuuzi puuzi kama yale. Umeona? Maana yale ni maneno ya kipuuzi puuzi. Kwa hiyo ili watu ambao wanaongea maneno ya kipuuzi puuzi kama yale ni kuendelea kuwapiga spana ili wao wanajua kwamba hii timu kuna watu pia wanaweza kufanyaje kukunyosha. Maana zamani walikuwa wanaona kwamba kituongelea vitu kama vile kwao ni fine tu. Yaani hakuna mtu ambaye atafanyaje atakuja kuambia kitu chochote. Lakini sasa hivi ifike wakati washabiki wa Azam inabidi tuamke sasa kuanza kuwapiga spana watu kama wale. Mtu kama Amri Kiemba. Yaani mtu kama Amri Kiemba isee, mimi Kiemba yani ashukuru Mungu tu labda kwa sababu ndo mambo yenyewe mazingira kidogo yalikuwa magumu. Ila mimi Amri Kiemba nilikuwa nataka kumtamani kumfyatua fyatua ile kumrusha rusha juu, piga mweke chini. Yani unamvua vyeo vyote kabisa alivyokuwa navyo kwa sababu amefanya ujinga kabisa. Hawezi kuongea vitu vya kipuuzi kama vile kwenye media kubwa. Upo kwenye media kubwa, unaongea vitu, umecheza mechi mbili za Azam na Simba, unakuja kuongea yani azifu John Bocco. Maana vitu angeongea John Bocco basi aletupandisha daraja. Ndo angetuambia vitu kama vile, lakini anakuja yeye kwa sababu anajua anaongelea itakuwa timu kubwa, atakuwa anaongelea timu ya Simba, anajua washabiki wengi watakuwa wana support kile kitu. Wakati sasa ushida anakuja hapa msemaji wetu, mimi kati ya kitu ambacho nampendea Zaka bwana, inabidi pia hata sijui tumuite mzee wa fact na yeye anapenda sana maandishi, yani maandishi anasemaje? Umeelewa? Zaka alikuja akampa fact, ukweli uko hivi na hivi na hivi na hivi. Umeelewa sijui hiki unachokisema sio kweli. Umeona maandishi anasema. Sasa wewe ukiendelea kukaa na ushabiki wako papa papa makelele kibao, oye, lakini wakataa na kukataa. Kwa hiyo bana, hivi vitu tunaona vinatuumiza sana. Yani
Wenyewe wanasema kwamba kusema hivyo kwamba Azam ni tawi la Simba, wakiangalia kwamba mnapocheza labda na Young Africans wanasema mnakuwa na mchezo tofauti kinyume na mnavyocheza na Simba Sport Club. Ndio maana pengine labda Amri Kiemba alikuja akasema vile, labda pia ndio maana hata kauli hizo hizo zinamfanya pia Ahmed Ally anatoka anasema nyie ni mithili ya nzi wa chooni.
Ndo yani maneno yale ya Kiemba huwa ndo anakuja kuzaa maneno kama haya ambayo ameongea Ahmed Ally, yani wanatudharau kwa kiasi kikubwa. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja. Mechi nyingi ambazo sisi Simba ametufunga Azam, nyingi ambazo ametufunga Simba. Simba amesaidiwa sana na marefari. Mimi nakwambia, japo ile neno waga sipendi sasa sana kulitumia sasa hivi kwa sababu naona sitaki tuifanye kuwa excuse yetu tena. Yaani washabiki wachezaji wangu wa Azam FC ambao ni mimi kama mshabiki wao, natamani sasa waanze kulivua ili joho la marefa, tuanze kufanya kazi kweli. Japo refa yake akiamua kukandamiza huwezi kufanya chochote. Lakini ili joho la marefa kwanza tuliache, au sio bwana? Alafu tulili nani tulina mpira wetu kwa sababu gani? Hao wanaosema Azamu kuwa tawi. Umeelewa sijui wanaosema Azamu kuwa tawi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Azam iliwanyang'anya Simba Ramadhani Singano. Sio walimnunua, yani alinyang'anywa, yani mchezaji anaondoka kwenye timu kwa kunyang'anywa na mtu fulani. Umeelewa? Kesi zilikuwa kubwa. Walitishia mpaka kuto kutumia nini bidhaa za Azam FC, Azam za SSB. Umeelewa sijui? Marehemu Anspopu. Umeelewa eh? Wale akina Kaburu Nyange. Umeelewa eh? Wali organize kabisa na mababu zao. Maana hao timu zao zina mababu. Umeelewa sijui wana mababu zao. Wali organize kabisa vinani product yoyote ya SSB hatuitaki. Umeelewa sijui baada ya kuwanyang'anya nani? Singano. Umeelewa sijui? Azam tumesababisha Simba asiende mashindano ya kimataifa almost misimu kama minne.
Kipindi kile Tanzania inawakilishwa na timu ngapi? Timu mbili tu. Umeelewa sijui? Nakumbuka mpaka kipindi kile afisa habari wa Yanga alikuwa nani yule? Yule nani yule Mchaga yule Jelimulo, akawa anaita jina la wa hapa hapa. Sijui umeelewa sijui? Aliwahi kutamka kwambia wale ni wapi? Wa hapa hapa. Kipindi kile ligi Yanga anamaliza nafasi ya kwanza kama bingwa, Azam nafasi ya pili. Misimu minne. Sasa unajiuliza swali, haya huu hapa utawi unatokea sehemu gani? Umeelewa sijui? Lakini pia kama haitoshi, umeelewa sijui, kama haitoshi, Azam katika vitu ambavyo tumewahi kuvifanya katika timu ambazo hizi kuna hizi timu mbili kubwa, timu ambayo pia tumewahi kuikafua mara nyingi ni Simba. Sisi tumewafumua sana Simba. Umeelewa sijui, ila tu upepo umekuja kubadilika hapa juzi kati, basi nakuja kuonekana sisi tawi. Lakini sasa pia watu wasipende sisi kuwafanyia kazi zao, kwa sababu kati ya kitu ambacho pia kinatumiza Azam ni kitu hiki. Watu wasipende sisi tuwafanyie kazi zao. Kwa maana gani? Leo mechi ijayo sisi tunaenda kucheza na Simba. Sawa eh? Anatokea shabiki wa Yanga. Umeelewa eh? Timing yake anajifanya kutusupport sisi, lakini tunajua kinafiki. Umeelewa sijui? Yaani anatufuata lakini tunajua kwamba huyu anatuletea unafiki. Lakini kumbe ana mipango yake. Akifeli kwenye mipango yake, nyie tawi bwana. Umeelewa sijui eh? Huyu ameshafeli kwenye nini michongo yake. Umeelewa sijui? Sasa isiwe sisi watu sisi wasitaki wasifai sisi wanatutanguliza mbele. Kila mtu apambane kivyake kwenye jambo lake na maslahi na yeye. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sisi hatutomfanyia mtu kazi. Sisi tunafanya kazi zetu. Simba ameingia kwenye 18 na kuhakikishia Jumatatu sisi Simba kama mpira utaachwa utembee. Kama refari hatakuwa Elisasi, kama refari hatakuwa yule nani yule somebody Kiombo Gombo Mkombo sijui kuna mtu fulani hivi wale refari mmoja anazunguka naye sana Simba, amecheza mechi nyingi sana. Kombo kama sio Kombo, yani jina lake pia nataka kufanana fanana kuna yoko yoko fulani hivi. Umeelewa sijui eh? Ila sio Kayoko. Umeelewa sijui? Asiwe yule refari. Sisi Simba tuelezi kitu. Elisasi ametuua mechi nyingi sana.
Quality ya Simba na nyinyi mnajilinganisha.
Nani?
Nyinyi Azam mnalingana na Simba kwa ubora.
Kwa ubora? Sheikh, sisi tuna ubora mkubwa kuliko Simba. Yaani tukizungumzia kwa maana ya quality ya kikosi, squad ile, sisi tuna quality kubwa kuliko Simba Sports.
Kipi kinawakwamisha wakati mkiangalia nyinyi mna ubora mpaka sasa nafasi ya tatu kwenye ligi?
Umeelewa sisi?
Kipi kinakwamisha Azam? Ubingwa hauji sasa, imekuwa historia, ndoto.
Swali zuri sana umeuliza, na swali hili nadhani jibu hili sasa itabidi nilitoe kwa Watanzania wote, au sio bwana eh? Nilitoe kwa kila mtu ambaye ni mpenzi wa soka, au sio bwana eh? Sasa nadhani hili jina na hili jibu naamini pia litaenda viral kwa sababu interview naamini pia itaenda vizuri tu. Iko hivi. Kuna kitu Azam kinatuumiza. Umeelewa eh? Kitu ambacho Azam kinatuumiza ni kwamba bana, kuna kitu kimoja pia natamani nitoe rai kwa washabiki wa Azam. Mimi sasa hivi kiuhalisia kabisa ni miongoni mwa mashabiki wa Azam ambao ni maarufu na wanajulikana sana. Yaani miongoni mwa mashabiki ambao wameenda viral kinoma. Yaani sasa hivi kila ninakopita ni video, vidole, unamuona yule Azam. Au saa nyingine unaambiwa hamna timu nyinyi. Umeelewa sijui eh? Watu wanatukanwa, yani unaonekana kwamba wewe namna gani msindikizaji na nini. Hii mimi hainiumizi sana kwa sababu nimeishi kwenye staili hiyo ya maisha kwa watu ambao walikuwa wananifahamu kwa muda mrefu, almost miaka 16, 17 yani. Kwa wale ambao wananijua kwamba kuniambia hamna timu, yale maneno ambayo nimeshazoea. Lakini kuna kitu ambacho sasa hivi kinaniumiza sana. Baada ya kukaa hivyo mbele, sawa kuwa front kidogo, nimeziona baadhi ya changamoto kwetu sisi mashabiki wa Azam. Na changamoto ambazo nimeziona, inaonekana kwenye ushabiki wa Azam kuna ubaguzi mkubwa mno ambao upo, na ili jambo lisipopata mtu wa kusema, asipotokea mtu kulisema, tukaendelea kuishi kwenye hii mikambakamba za mtindo kama huu, kila siku tutakuwa tunapata tabu. Mimi kuna siku moja, kuna sehemu nilipata interview, tukawa tumeongeaongea kidogo, au sio bwana eh? Inakuja kesho yake napigiwa simu, napewa taarifa na mwanangu mmoja hivi kwamba inaonekana sisi ni miongoni mwa mashabiki ambao tunaenda kuiongelea timu, au sio bwana eh? Tunaongea kana kwamba sisi hatujui chochote kuhusu timu. Sijui umeelewa eh? Tunaongea tu tunalopoka na nini na nini. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi ni miongoni mwa mashabiki wa muda mrefu sana wa Azam, ila tu watu hawanijui kwa sababu ndo kama nakwambia ilikuwa sky mbele ya kamera. Umeelewa sijui? Lakini kwa wanaonijua mimi nature yangu na sina mapambano ambayo nimepambana kuhusu Azam ni ya muda mrefu. Sasa masuala ya kupigiana simu washabiki wa Azam, masuala ya kutishiana, masuala ya mtu kujiona yeye ndo anaipenda sana Azam kuliko sisi wengine, wakati sisi, mimi nipo Azam sijawahi kupewa shilingi 10 na mtu yoyote.
Tunahangaika kusupport. Mimi nakwambia soma siala. Mechi ya juzi kati hapo, mechi na Mashujaa tumecheza hapo Azam Complex hapo. Ile mechi kama ilikuwa kuna uwezekano wa mtu kupasuka na kupigwa, au sio bwana, na kuwa katika wakati mgumu, ni pamoja na mimi. Ile mechi mimi nimeenda pale, wale Mashujaa walikuwa wameweka uchawi wao pale uwanjani kwa wamempa golikipa yule Muntari yule. Umeona sijui wameweka mauchawi kibao, maskini ya Mungu pale. Shughuli ya kwenda kutoa pale, mimi nilishikiana na washabiki wenzangu wa Azam, tumeenda kuanza kutoa. Lakini ile dubwasha lile la uchawi lile, manake nikakabidhiwa mimi mkononi. Umeona sijui? Mimi nimekimbia nalo ile kuzunguka mpaka nyumba. Imekuja mibaba miwili mitatu ya Mashujaa menjemba kweli kweli, waha wamenyoka. Umeona sijui? Nikiona vyuma hivi afu mzigo nao mkononi. Umeona sijui? Wanakuja pale unasukuma, maana utakucheza kibao cha uso. Yaani tupe mpaka zile. Lakini mimi sijatoa ule uchawi wao. Mpaka nimekuja kushirikiana na wale steward wa nani wa uwanja. Umeona sijui? Na walinzi wa maaskari wengine wamekuja kuchukua vitu wameondoka navyo. Umeona sijui? Kwa hiyo kuna watu tunaipambania timu na hatupati shilingi 10 na wala hatuna mpango na hela zao. Yaani hizo hela kama kuna watu wanapata hela waendelee kupata pesa, lakini sisi ambao tunataka kuongea kunyoosha maelezo kwenye masuala ya klabu yetu, naongea kwenye naangalia kamera ili nieleweke. Tunaotaka kunyoosha maelezo kwenye masuala yanayohusiana na klabu yetu ya Azam FC, wanangu mtuache. Kama kuna watu wanahangaika, kama kuna watu wanapata chochote, sisi wala tuwagusi kwenye ugali wenu na wala tuna mpango na ugali wenu. Ila sisi tunachotaka timu yetu ifanye vizuri. Sijui umeelewa. Mimi ile siku nimeenda mule ndani, ile mechi ya Mashujaa kwanza kabla mechi haijaanza, mimi nilikuja na kimaiki changu pale, nimekuja na kispika cha kuzia panya kile cha sumu ya panya. Kama kichotangazia tangazia mediali kile cha sumu ya panya kile. Umeona sijui? Nimeenda pale kuambia wachezaji wa Azam, mbona tuzingua, mambo mnayofanya tu yaungi mkono, mnacheza mpira katika low tempo, sijui. Nakwambiaje, maneno nilipoyaongea. Baadaye nakuja kukutana na wachezaji wengine wa Azam ambao ni matured. Umeelewa sijui? Tena mimi tena naweza nikawataja tu majina. Nimekutana na mtu kama Fei. Umeelewa sijui? Fei anakuja, anigonga mimi kwa sijamuona, anigusa mgongoni hivi. Umeelewa sijui? Da, ananiambia mwanangu, sisi tunashukuru mwanangu, umetukumbusha mwanangu. Shukrani sana mwanangu, msichoke wanetu, hata sisi tunapambana. Umeelewa sijui? Wakati Fei ndo mchezaji ambaye nilikuwa nimemmention kwa kumuonesha kabisa na kumwambia wewe Feisal unakosa magoli ya wazi afu mechi inaisha unacheka tu. Umeelewa sijui? Namwambia Fei. Lakini anakuja mechi inaisha na appreciate. Umeelewa sijui? Japo changamoto nilipata kwa mchezaji wetu mmoja mwingine, da, sijui kwa sababu gani, afu nikiangalia yule ndo mtoto wetu kabisa. Au sio bwana ya haya? Niliona interview yake moja haya ameifanya kwenye chombo kimoja cha habari. Da, the way ameongea ya haya kidogo alinikata. Yaani alinikata kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye naamini kabisa ndo mchezaji wetu. Yaani naamini nature ya Azam ni pamoja na Yaya zaidi. Ametoka kwenye akademi yetu, mwanetu yule, yani ni mtoto wetu kabisa kwenye timu. Umeelewa zao letu. Umeelewa sijui. Lakini nimeona interview yake moja anaongea, yani sisi hata sisi matokeo yanatuuma au sio bwana, lakini sio mtu anakuja hapa analopoka lopoka tu. Ili neno kulopoka lopoka limeniuma sana kwa sababu mimi siropoki, mimi naongea uhalisia, naongea kitu ambacho natamani. Au sio bwana, wachezaji wetu wakisikie, wakikisikia wakifanyie kazi, wakifanyia kazi tunataka kuona impact uwanjani, lakini nakuja kuambiwa nalopoka. Ila family lie. Mimi niendelee kuonekana lopoka, lakini sitoacha kulopoka, nitaendelea kulopoka kwenye jambo ambalo linahusu masuala ya kipuuzi, tutaendelea kukumbushana. Jibril Sila amekuja pale nje anataka tuanze kuongea Kiingereza. Umeona sijui kikagongana pale Kiingereza cha Gambia na Kiingereza cha kutoka kwetu Mtwara. What is your name? Even we sijui hatutaki kufungwa, maneno kibao, maana anasikia Santiago Bernabeu. Maana yake mtu aliyekuwa nyuma yako, njia yoyote atakayoifanya ili kuufikia mpira hakuna zaidi ya kufanya faulo. Aidha kusukume. Yaani rafu yote itatokea pale. Na ndio maana ukiangalia hata huko Ulaya wachezaji wengi ndio wanatumia advantage hiyo. Mtu anakaa katikati ya mpira na mchezaji, akisukumwa ameanguka, automatic inakuwa faulo hiyo. Yaani sasa na mtu ambaye akikushika jezi tu, hiyo ni faulo na unapewa kadi ya njano. Yaani ukiona sehemu yote kwamba hajatoka kadi ya njano kwenye faulo ya kushika, maana yake tu amefanya mambo ya kimapenzi, wamependa pendana basi. Lakini kiuhalisia hiyo ndio faulo. Sijui umeelewa?
Sasa Mzizima Dabi hii hapo Jumatatu, sio mbali, zimebakia tu siku kadhaa, masaa tunahesabu. Ilikuwa KMC Complex, lakini taarifa zilizopo ni kwamba tayari imeshahamishiwa Benjamin Mkapa na muda umebadilika. Kwanza, mmeridhishwa na ratiba kubadilika nyinyi wenyewe kama mashabiki wa Azam FC?
Sisi unajua sisi miongoni mwa timu ambazo hatujawahi kuwa na complication kuhusiana na masuala ya viwanja ni pamoja na Azam. Yaani sisi pote tunataka tuzime tunazima. Hata wapwa zao wajomba zao tulivyowaambia kwamba mechi tucheze Zanzibar wakatukatalia, wanang'ang'ania kujifanya uwanja wa Azam Complex wa kwao. Sisi tukaambia basi Azam Complex wetu watu je kuonesheni. Kwa hiyo hata wao kama tetesi ziko sahihi kwamba wameitoa mechi KMC, wameleta uwanja Benjamini, sisi tunajua au sio bwana? Lakini mimi wasiwasi wangu sasa, huu wasiwasi wa nani? Wa kwangu mimi. Yaani dalili zote naziona za kuwa na matatizo kwenye mechi hii, kwa sababu mechi umeondoa KMC Complex. Au sio bwana? Unaleta wapi? Umeleta Taifa. Uwanja ambao tunasema kwamba sasa hivi unafanywa marekebisho. Lakini kwa sababu zile zile ambazo nakwambia watu wamekaa mezani msimu huu.
Umeelewa? Imepelekwa Taifa. Yaani kiufupi mashabiki wawe mbali kabisa na pitch. Umeelewa? Ili watu wakati wanadidimiza visu vyao, wewe utakuwa unalia juu juu tu. Hapa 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 hapa, watu hawasikii. Sijui umeelewa sijui wanasemaje? Kelele za muombelezaji azimzuii mzikaji kuzika. Wewe endelea kupiga kelele, wewe endelea kulia, wewe marehemu alikuwa mjomba wangu, alikuwa shangazi yangu, sijui ametuachaje. Watu wanabeba mwili wa marehemu waenda kuzika. Sijui umeelewa sijui. Naziona dalili zote za kuonekana kwamba safari hii ngoma nataka watu wanataka kugeuza marehemu. Hii ngoma tunakopelekewa huko.
Kwenda Benjamin.
Umeelewa sijui? Huko Benjamini huko. Kwa hiyo huu mpango maalum, na kwa sababu nijikuze kitu kimoja. Mpaka hivi sasa story zipo kwenye kubadilishwa pitch. Yaani venue itakuwa huku, venue itakuwa huku. Sasa hivi ishaonekana itakuwa Benjamini. Wewe mechi wa nani, refari wa mechi ya kesho kutwa unamjua?
Hapana, bado sijamfahamu.
Umeona hiyo? Kwa mpaka sasa refa kawekwa kwenye mabano. Lakini vingine vyote kuhusu mechi watu wanajadili. Lakini swala la refari mpaka sasa halijaachwa hadharani. Umeelewa sijui? Kwa hiyo yale yale tu tunasubiria tumuone Elisasi au sio bwana, au tumuone yule mwamba. Au sio bwana, watapewa mechi na nakuhakikisha sio masiala. Yaani ukimuona Elisasi ameingia uwanjani kucheza mechi ya Azamu, na alisisitiza sana hili neno, huyu mwamba jua huo ni mpango maalum, najua sisi hiyo tunaenda kuuawa. Mimi ndo nakwambia ukimwona kuna Elisasi katikati pale. Elisasi kwa sababu ni muda mrefu. Umeona sijui anatuua sana Azamu Elisasi. Lakini ule refari mpya huo aliozunguka na Simba, refari kama ameajiriwa na timu. Umeona sijui, yani utafikiri refari ndo dereva wa basi yao. Kila sehemu yuko nao, kila sehemu wako nao. Umeona sijui, ukimwona na ile chuma umeiona ile. Umeona sijui, basi jua matatizo. Umeona sijui. Sasa tunaendelea kusubiri kama wamebadilisha venue, sawa, sisi mashabiki tutakuwepo na tutaendelea kupambana chama yetu japo da kuna mtihani.
Mtihani mkubwa.
Kuna mtihani, na mtihani uliokuwepo ni kwamba mimi ni miongoni mwa mashabiki ambaye natamani sana kwenda kucheki mechi. Sasa sijajua kiingilio kitakuwa shilingi ngapi uwanja nani? Uwanja wa Benjamini.
Sio kwamba wanashusha, maana huku kulikuwa 20,000.
Ile ngoma 20,000 she, mimi kwanza nilishanyosha mikono juu. Ile ngoma nilikuwa na surrender kwa sababu maisha yenyewe tu haya kitumbua na togwa mwanangu. Pangu pakavu tia mchuzi. Ngoma ilikuwa ngumu. Sasa tujaribu kusikilizia hii itakuwa shilingi ngapi? Au sio bwana? Maki hizi surprise. Yaani tunapigwa ma surprise tu kila tukiamka unagonga surprise. Hiyo kingi, ujue swala la kiingilio ile pale mzigo mrefu ule watu waliongea, watu walalamika wame mbona mpaka wenyewe wanajifanya wako wengi wamelia. Umeelewa sijui, unajua chuma hiyo inalia. Umeelewa sijui, ila ngoma sasa hivi ghafla imebadilishwa venue wapi? Umeona watu wamepeka Benjamini. Kwa hiyo tuna surprise nyingi tunakutana nazo kuelekea kwenye hii mechi. Hasa nasubiria pia na surprise ya referee.
Ubingwa wa Azam msimu huu bado mpo kwenye mbio au mshajiondoa?
Kiuhalisia kifutiboli Azam mpaka sasa ipo kwenye mbio za ubingwa. Ila kiuhalisia, ila kimazingira na kimipango, kimazingira na kimipango, watu wameshakaa mezani.
Kiuhalisia. Ila sasa
Azam sijioni mimi binafsi kama mshabiki wa Azam nakwambia kabisa sijioni kuna kuchukua ubingwa nchi.
kiuhalisia
Kiuhalisia wa football, sijui umeelewa sijui. Yaani football Azam huwezi kumtoa kwenye mbio za ubingwa. Kwa sababu Azam anacheza na Simba na Yanga na wote sisi tunaweza kuwapasua. Yaani wote tunakafua. Hakuna ambaye tujue kumfumua hapa. Simba mwaka jana tumechukua point 4 kwa point 4 kwake. Tumemkafua na ametoka sare. Umeona Yanga ndio kama ulivyoona amekimbia mpaka uwanja. Tumewakupua vile vile. Kwa hiyo ni hao hamna naye anatisha hata mmoja hapa hayupo hapa. Lakini tunajua kwamba kwenye mechi zao tutakutana wakati mgumu. Umeelewa, tutakutana wakati mgumu kwa staili gani sasa? Ndio staili kama hiyo. Umeona Namungo mpaka sasa hivi ukaenda kumuuliza Mgunda vipi ile kadi nyekundu ilikuwa kwaje? Hajui. Ukaenda kumfuata refaria na kwamba oh, mara huyu alimtukana mwenzie, ukija kufuatilia huyu mbona huyu mara huyu amemgusa kalio. Mara yani maneno kibao haeleweki kuhusu kadi nyekundu ile. Lakini ukiwa kwa ndani ukichimba unakutana kwamba mpango maalum.
Bana, shukrani sana.
Mimi nashukuru bwana. Shukrani.
Kwa hiyo.